Kuna msemo unaosema kuingia Mombasa ni raha na kutoka ni karaha. Vile vile pia msemo huu huu tutaweka pale kwa wana ambao wanatoka nje, nchi za nje kufanya kazi, waendapo wanarudi for vacation, kurudi nyumbani huwa ni harusi ama ni raha, lakini kutoka huwa ni matanga au karaha. The same thing is happening to our guys, to our ladies and gentlemen ambao wanasafiri sana sana kurudi zao nyumbani kwa mapumziko baada ya kufanya kazi zaidi ya miaka 2. Sana sana tunataka kuongelea kuhusu wale ambao wako Arabuni once wakishakuwa released ili waende zao nyumbani kwenda kupumzika, wengi wao sana sana huenda onana na familia zao, watoto wao, wapenzi wao na wapendwa wao ama wazazi wao. Sasa huo wakati wanaingia wanapokelewa na bashasha na furaha sana, lakini tatizo kubwa ambalo lipo sana sana ni ule wakati ambao inawalazimu waweze kuacha familia zao, kuacha wapenzi wao, watoto wao, watu wao wa karibu, ili waweze kurudi kule walikotoka kutafuta mokoto. Wallahi huwa ni huzuni kubwa sana. Sasa kwenye video ambayo nimekuwekea hapo, ambayo nataka uiangalie kwa umakini sana, hawa ni wapenzi ambaye huyu jamaa alikuwa bana amesafiri, amerudi zake nyumbani kwa sababu ya mapumziko. Hivyo basi akawa imefika ile time yake ambayo yapaswa kurudi zake kutafuta mokoto nchi ambayo ametoka, ili aweze kuendelea kupata kipato cha kutimiza kama kufuga ama kuelimia ama kusaidia familia yake kwa ufupi na kuendelea na maisha yake ama project zake za kila siku. Hapa ndio huzuni ilikuwa ipo. Unajua kuna vitu fulani ambavyo huwezi vifanya hadharani kwa sababu ya kuogopa ama kwa kuhofia vitu fulani visiweze kuonekana hadharani, especially mambo kama haya ya deep kiss. Sana sana tumeachia wazungu, sisi wa Afrika vitu kama hivi huwa tunapenda kuvifanya kisiri wengi, japo wapo watu wengine ambao it's nothing to them, they can do it at anywhere, mahali popote hapo wanapojisikia. Sasa huyu ilimlazimu afanye hivi kwa sababu gani? That's the last time, ama ni siku yake ya mwisho kusafiri ili kuweza kuenda kutafuta mokoto kurudi kule alikotoka. Wakati huu wallahi, kiukweli kabisa, kama haujai kukumba usitafute ikupate, kwa sababu ikishakupata my friend, unaweza takatalia kusafiri, kwa sababu huwa ni hali ngumu na huwa mtu yasikia vibaya sana. Nafikiri watu ambao mnatazama hii video ambao ishawapata ama ukiimagine tu ikupate, nafikiri utasikia ule uchungu ambao huenda ukapatana nao wakati ule ambao wataka kutoka nchini baada ya kwamba usharudi tayari. Unajua kuna ile once unataka kuanza safari iko tofauti, lakini ile ushapiga tayari miaka 2 nje, umerudi zako nyumbani, sasa umepumzika miezi 2 ama mwezi mmoja, wataka kurudi tena sasa kule ambako umetoka. It's either Saudi, Qatar, Oman, kokote kule Iraq, name any country ambao uko unafanya kazi, either umetoka Kenya, Tanzania, Uganda, any country that umetoka. Lakini sasa ujue ile time unataka kutoka hivi, ukishaenda na mtu wako, either mpenzi wako ama watoto wako, mzazi wako, wapendwa wako, watu ambao wamekuzunguka karibu na wewe, kiukweli wewe unawachia huzuni sana. Kwa sababu gani? Hawajui je, kule unakoenda utarudi salama. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, labda ulielezea kwamba wewe kuna vitu fulani na fulani na fulani ambao unavipitia kule ambako ulikuwa huko. Wanafikiria kwa akili zao, maskini huyu arudi kule kule, enda kapate shida tena zile zile. La tatu, unafikiria kwamba wewe unafanya vile sio kwa kupenda kwako, wala sio ati una enjoy sana kule ambako unaenda, wala si kwa ati una enjoy sana kupanda ile ndege uende kule unakoenda. Unajua wazi kabisa unafanya vile kwa sababu yao, ili uendelee kuwafanya waishi vizuri, ama kuna kitu ambacho ulikuwa unawafanyia na haujatimiza, sasa inakubidi urudi kule kule uende ukatafute maokoto kwa ajili yao. Wana ile huzuni ya kwamba you are doing that because of them. Kuna ile mtu anasikia uchungu, anasema laiti ingekuwa mtu fulani na fulani ako na uwezo wa kumsaidia mme wangu, mke wangu, mtoto wangu, baba yangu, mama yangu, kiukweli asingepanda ndege akarudi kule kule mateso. Na lengine pia, mtu mwingine anafikiria kwamba huyu ananiacha mimi hapa, especially kama ni mke wako unamwacha kule, ama ni mume wako unamwacha kule unasafiri, anachikilia sasa, huyu ananiacha mimi hapa, ananiachia nani? Yeye ashanioa niishi na yeye, ananiachia nani? Anasafiri kule anakoenda, yataka mimi niishi vipi hapa? Ananipa ugumu gani, mtihani gani wa kumvumilia mpaka atakaporudi? Kiukweli wale ambao tumeoa ama wale ambao washaolewa ama wale ambao wameacha wake ama wale ambao wanatarajia kwamba kuna mtu atenda muoa na ukishampa hii period, kiukweli kabisa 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 huwa ni hard time sana kwa wale wenzetu.
That's reality. Kama wewe ni mwanamke uko huku na umeacha mume wako kule, just get to know that unampa hard time sana mume wako. Na kama wewe ni mwanamume pia umemwacha mke wako kule, just get to know that unampa hard time sana mke wako. Ni Mwenyezi Mungu tu dua zetu zisikike, waweze kutuvumilia, ama wale ambao wako kule wawavumilie nyinyi ambao mko huku, ili mkirudi mwapate salama salmini, kwa sababu ni ndoa kidogo chache sana ambazo zimeweza kudumu after kwamba watu wametengana kwa muda mrefu na wakarudi wakaendelea vizuri. Wengi wao huishia kuharibiana mitandaoni, kukorogana mitandaoni, kufanya vituko vituko vya ajabu ajabu. Ndio maana jana when I got information of my colleague the time ya kwamba ashaoa, nilimtumia voice note nzuri sana, nikamwambia kwamba bana, sasa ushaoa na wewe unajua kabisa uko hapo tu kwa miezi 2 na rudi zako kazini. Kiukweli hautamsoma vizuri mke wako, umjue mke wako ni mtu aina gani. Na once ukisharudi kufanya kazi huku utapitia visanga vingi sana, utaelezwa stori nyingi sana, especially kama mke wako yuishi na wazazi wako, ama ishi na dada zako, ama ishi na watu wako wa karibu. Utaambua mambo mengi sana ambayo mengine yatakuwa ya ukweli, mengine yatakuwa ya uongo. Hautajua ushike lipi, hautajua uache lipi. Kuna mengine atakufanya mpaka uchepuke akili yako, kama akili yako itakuwa haijasettle. Ndio maana kuna mtu mwingine alikuwa anasema kwamba mwanaume usimuite mkamilifu, ama mwanaume usimuite amekomaa kiakili mpaka pale atakapooa, uangalie maamuzi yake ambayo atakayoyafanya wakati ashaoa, ana apewe kesi kuhusiana na mke wake ama mume wake, ambiwe bana, mke wako ako na hivi na hivi na hivi na hivi, atachukua uamuzi gani? The same thing happens tu pia kwa mwanamke. Mwanamke ambaye hajaolewa ama haishi na mume wake, yale maamuzi yake hatufai kumuita kwamba mwanamke amekomaa sana just because anafanya kazi, anafanya shughuli zake. Lakini once atakapoolewa, akija akiambiwa mwanamume wako ako na hivi na hivi na hivi, uamuzi gani atakuchukua yeye kama mwanamke? Ndio pale tutamuita huyu mwanamke ni mkomavu wa akili. Kwa sababu gani? Wengi sana wanadanganywa tu kidogo tu hivi. Unapata mwanaume ameketi, tuseme let's say mwanaume yuko Saudi Arabia, mke wake yuko nyumbani Kenya that is, na amepigiwa simu akaambiwa bana, mke wako yuongea na mtu fulani fulani na fulani na bana, ama mtu bana, mke wako aendelea mahusiano fulani na fulani na mtu fulani. Instead huyu mwanamume aanze kuchukua uchunguzi ama achukue muda amsome, aangalie, atathmini, ajue ile hali situation iko vipi. Mtu na mwanatari andika talaka, asema kuanzia leo mimi na wewe kwisha. Haujui amedanganywa. There are some people ambao lazima wako nyuma yako ambao they don't want ama hawapendelei maendeleo yako, na moja ya maendeleo ambao watu wanachukulia normal ni ndoa kudumu. Ndoa kudumu ni maendeleo tosha kabisa. Let me tell you, ndoa isipodumu ni kuvurugika kwa maisha yako, unaanzia pale. Na ndoa ambayo inadumu inaendelea, hayo ni maendeleo ambao watu baadhi ambao wanakuzunguka wewe mwenyewe personal, hata inaweza kuwa ni dada yako ama kaka yako ama watu ambao ni jirani zako, kazi zako, inaweza kuwa they are not enjoying seeing that. That's reality, I'm telling you. Wako watu ambao tayari wakikuona hivyo na cheki huyu Amina ama huyu Saumu ama huyu Mwanaidi ama huyu Kate, maisha yake na huyu mwanaume haendi yako vizuri, yani they are enjoying life, they are doing project together, wanafanya vitu vizuri, hawasikii raha, that's automatic. Yani wanaona kambe kama mwafaidi sana. Sasa wanatafuta njia, yani sasa tatizo linakuja kwamba wakijua huyu mume wake tukimwambia hivi na hivi tu ata react kwa mke wake, basi anakutafuta na kupata ni evidence za uongo atakupa, atakwambia bana, tumemshika mke wako na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu ya akili yako iko hivi bado haijakomaa, unamwacha mke wako maskini, labda hata mke wako hajafanya kile kitu ama hajafanya lile jambo ambalo umeambiwa amefanya. So inataka uvumilivu sana. Ndoa ni uvumilivu na uhusiano wote ule unataka uvumilivu, kwa sababu wanasema kila mtu amefugwa kwao na kila mtu ana vile ambavyo aliletwa ama alilelewa na wazazi wake. Sasa yule anatoka kwa wazazi wake na wewe pia unatoka kwa wazazi wako, mnakuja mnapatana, mnafaa muanze uzazi mpya ama mnafaa muanze maisha mapya nyinyi wawili. Mimi sio kungwi na mimi simaanisha kwamba mimi ni mjasiri sana wa kueleza masuala ya ndoa, lakini kulingana na kile kiji nitasema kiji experience ama nitasemaje hivyo ambacho nimeajaliwa nacho, nafikiri ni vizuri kukishare kwa wengine. So once tukiamua kutoka kwenye nchi zetu na kuamua kuenda nje kusafiri, doesn't matter nani tumemwacha nyuma. Siku zote hakuna mtu ambaye anaenjoy sana kusafiri, especially kuja nchi za Uarabuni kutafuta pesa. Sana sana wanasema mtu yoyote ambaye haja nchi za Uarabuni, kitu ambacho amekifuata ni nini? Fulus, nothing more. Hiyo peke yake ndio ameifuata hapa, na kama kuna mtu ambaye amefuata kitu kingine mbali na fulus, Basi huyo lazima tumchunguze, tujue shida iko wapi, ama tujue uzuri wake uko wapi, atuelezee pia sisi tuweze kufuata mwendo huo. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.